Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Wizara ya Nishati ya Uturuki imesema inataka kusuluhisha mzozo kati ya pande zinazohusika katika ujenzi wa kinu cha nyuklia cha dola bilioni 20 cha Rosatom ya Russia huko Akkuyu kusini mwa Uturuki. Akkuyu Nyuklia, kitengo cha Rosatom, ilisema Jumamosi ilitia saini makubaliano na TSM NH kufanya kazi iliyobaki ya ujenzi katika kiwanda hicho baada ya kusitisha makubaliano na kampuni ya Uturuki ya Ice Istas. Ice Istas ilisema Jumatatu kwamba ilikuwa imeanzisha mchakato wa kisheria wa kusitisha mpango huo wa Akkuyu Nuclear. TSM inamilikiwa na makampuni matatu yenye makao yake nchini Russia kulingana na sajili ya biashara ya Uturuki. Wizara yetu imechukua hatua zinazohitajika kusuluhisha mzozo kati ya wahusika, Wizara ya Nishati ya Uturuki ilisema katika taarifa jioni ya Jumanne. Kipaumbele chetu ni kuhakikisha wakandarasi na wafanyakazi wote ambao wamekuwa wakihudumu kwenye eneo la ujenzi tangu kuanza kwa mradi hawapati malalamiko yoyote na mradi huo uanze kutumika kwa wakati, ilisema. Akkuyu Nuclear ambayo inajenga vinu vinne katika eneo la Mediterranean haikutoa sababu maalum ya kumaliza mkataba huo na Ice Istas, lakini alisema mkataba na TSM utahakikisha kazi inakamilika kwa tarehe zilizokubaliwa na kwamba wafanyakazi wanalipwa kwa wakati. Ankara inalenga kuanza kutumia kinu cha kwanza katika jumla mtambo wa megawatt 4800 kabla ya uchaguzi wa urais na bunge mwaka 2023. Kiwanda hicho kinatarajiwa kuzalisha hadi 10% ya umeme wa Uturuki mara tu mitambo yote minne itakapoanza kufanya kazi. Rais Tayyip Erdogan hapo awali alipendekeza kuwa Uturuki inaweza kushirikiana na Russia katika ujenzi wa mitambo mingine miwili. Anatazamiwa kufanya mazungumzo na Rais wa Russia Vladimir Putin katika eneo la mapumziko la Bahari Nyeusi huko Sochi siku ya Ijumaa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.